Tupo katika uwanja wa mapambano.
Ah, okay.
Siku zote katika mapinduzi, ukihitaji mapinduzi kwanza usiwe muoga.
Mapinduzi gani tena?
Yaani tuna sisi Simba Sport Club mpaka sasa hivi. Unajua kuna kitu moja tukielewe. Kuna uongozi afu kuna mashabiki afu kuna wanachama.
Ndio.
Si ndio? Afu kuna watu tunapata nafasi ya kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Sisi ndio tunabeba wenzetu nyuma yetu. Inawezekana mimi nikatoa maoni. Kwani tunasema wanachama wa Simba Sport Club wamekuja na kutamaki. Tuliokuwepo jana tuzidi watu hata 10 pale, lakini tumebeba taswira nzima mashabiki na wanachama wa Simba, si ndio? Yaani tafsiri sahihi sisi ndio tumekuwa wawakilishi wa mashabiki wenzetu. Na ndio maana mara nyingi sana napenda kusihi uongozi wa Simba wawe wanapitia reviews za comment za mashabiki ili kuona maoni ya mashabiki. Mashabiki wengi mpaka sasa hivi hawana imani na uongozi. Unajua mtu anapokuwa na imani na wewe, inawezekana ukawa umefanya mazuri au mabaya. Ujue swala la kutenda jambo swala lingine, swala la kukubalika swala lingine. Ukimwangalia kiongozi wetu Murtaza Mangungu toka anaanza kuongoza Simba, Simba ikikosea yeye anaandamwa na mashabiki kwamba watu wanamwambia aondoke aondoke.
Ndio.
Tafsiri sahihi kwamba yakubaliki ndani ya uongozi ndani ya Simba. Yaani mashabiki na wanachama wa Simba hawamkubali. Iwe anafanya mema, iwe anafanya vibaya, lakini yeye wanashabiki inaonyesha wazi kwamba hawamkubali. Ndio maana chochote kinachotokea Simba lawama zote zinamwangukia yeye. Kwa kiongozi mwenye uelewa hataelewa kwamba watu naongoza hawanikubali. Na mtu anapokuwa kukubali, inawezekana umemfanyia jema au baya, atatafuta tu sababu ya kunyosha wewe kidole. Kiufupi, mashabiki wa Simba na wanachama hatuna imani na kiongozi wetu Murtaza Mangungu, na tumefika mbali zaidi kusema kiongozi Mangungu pamoja na jopo lake, au kiufupi uongozi wa Simba asilimia kubwa hatuna imani nao sasa hivi kwa kutokana na mwenendo wa timu yetu unavyoenda. Unajua mnaweza kushangaa mashabiki wa Simba kwa nini wanalaumu viongozi.
Kwa nini?
Lakini mkirudisha picha nyuma, mashabiki hawa ndio wanasifia uongozi. Tafsiri yake ni nini? Shabiki kazi yake ni kupata furaha.
Na mmebadilika ghafla. Nakumbuka ile siku ya dabi ya Kariakoo, nilikuwa pale uwanjani kushuhudia ule mchezo, na baada ya hapo nikafanya interviews na baadhi ya mashabiki. Wewe pia ulikuwepo. Wakati unazungumza Mandala, kuna watu walikuwa wanakuambia Mangungu hafai, sema sio Mangungu. Ulikuwa unakataa kabisa. Wengine hivyo hivyo mwekezaji wanakataa kwa maana wengine hawahitaji. Lakini ghafla mmebadilika sasa.
No, wastara, unapofanya kitu fanya research. Ujue mimi hata mimi napenda kuambia viongozi wa Simba waangalie image ya ile mechi siku ile ya dabi. Ile mechi ile unapata taswira ya mashabiki, tafsiri sahihi ya mashabiki wote. Waache kina Mandala anaongea kila siku kwenye mic. Waache kina Kisugu anaongea kila siku kwenye mic. Angalia wale mashabiki ambao hawapatagi nafasi. Ile siku ya dabi uliona kila shabiki unampa mic anakuambia hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Hii ni tafsiri sahihi. Mashabiki na wanachama wa Simba hawana imani na huo uongozi. Na siku zote mimi kauli yangu mbiu, kujiuzuru sio dhambi. Kujiuzuru ni kupisha maendeleo ya timu, si ndio? Kwa hiyo kama mashabiki hawana imani na wewe, ni kitu kizuri kujiuzuru. Inawezekana umefanya mambo mema au umefanya mambo mabaya, lakini inaonyesha wazi mashabiki kwamba hawana imani na wewe. Tunaamini. Na kwa nini mashabiki wanakuwa hawana imani?
Na nyie Mandala, hamna imani na uongozi, mnaendelea kuimba. Nani ambaye mna imani naye? Kwa sababu mnasema kama hauna plan, kama plan A umeiona imefeli, kuna mtu ukimuona plan B unasema huyu hapa tunamtaka. Na Simba si mara ya kwanza mlianza kuwakataa kina Try Again wakati yupo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika kikosi hiko cha Simba, mpaka Mohamed Dewji akatoka akaingia mwenyewe katika nafasi hiyo, akamweka Try Again katika nafasi nyingine. Lakini sasa hivi pia ametoka Try Again katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mnamkataa Mangungu na wengine katika nafasi ya mwenyekiti wa wanachama klabu ya soka ya Simba. Nini sasa mnakitaka? Kama mtu gani ambaye pengine mnaye taswira naye kichwani na mnahitaji aende akachukue hiko kijiti cha kuiongoza Simba?
Yaani kifupi Simba nataka tubadilishe mfumo mzima hadi wa katiba yenyewe. Yaani kifupi hadi katiba yenyewe Simba sina tubana kwa upande wetu sisi mashabiki, si ndio? Kwamba yani sisi tunaoji, tunajua kwamba Mangungu hana nguvu, tunajua kwamba Mangungu tunamlaumu lakini nguvu hana. Unakubali vipi kuongoza watu ambao wana imani na wewe afu kumbe hiyo sehemu unaenda kuongoza hauna nguvu? Yaani kuna mtu alitoa tafsiri, unaenda kuongoza nini kwenye tanuri la moto? Kwamba unajua wazi pale inapoenda, kwa sababu sisi wasitulaumu, wasitushangae sisi kumlaumu Mangungu. Kumbukeni Mangungu si ndio bosi wetu. Ni mwenyekiti wa mashabiki na wanachama. Hatuna mtu mwingine wa kumlaumu zaidi yake yeye. Sisi wewe ndio bosi wetu, ndio mwakilishi wetu. Unakubali vipi kwenda kuongoza sehemu ambayo unaona wewe hauna nguvu?
Si ndio? Au kama kuna chochote kinachoendelea basi njoo kwa mashabiki wako. Embo wastani kuuliza swali moja. Timu kama Simba, kwa ukubwa wa Simba nafasi ya 5 Afrika, targeti kubwa ya Simba ni nini? Sikuchukua ubingwa.
Ndio.
Timu kama Simba ikikosa ubingwa misimu minne mfululizo, shabiki atafurahi? Kazi ya shabiki ni timu ichukue makombe ndo furaha. Yaani shabiki azai kupata furaha kupitia timu, sio pesa. Hauwezi ukanijia hapa sasa tumekosa makombe ila timu imeongeza kasi fulani. Mimi hela klabu inisaidii, mimi furaha yangu timu ipate taji, si ndio? Ukiniambia timu imecheza finali, finali sio lengo la timu au sio mafanikio, finali ni hatua.
Na okay.
Yaani unapoongelea finali ni hatua, sio mafanikio. Unapoongelea mafanikio unagombania kitu ukipate ndio umefanikiwa. Ila kama umegombania umekikosa, umepiga hatua. Simba msimu huu tunainuka kifua mbele, tumepiga hatua kubwa kwenye upande wa Afrika ambako tunaipigania miaka 30. Lakini sio mafanikio. Mafanikio unatakiwa uchukue nini? Kombe. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Simba, sisi tunataka mafanikio ya timu kuchukua vikombe. Misimu minne mfululizo hajachukua kombe lolote. Hakuna shabiki atafurahi, hakuna mwanachama atafurahi. Je, wewe kiongozi unakujaje kwa wanachama wako na mashabiki? Unakuja na kauli gani? Mpaka dakika hii tunaongea mashabiki wanalalamika, wanaaga kulalamikia klabu kwa sababu timu imefanya vibaya. Je, wewe kiongozi unakujaje kwa mashabiki wako? Una kauli gani kuja? Unaona viongozi wa Simba walikuja mbele.
Wakana, jana tuliwasikia hapa kupitia Kipenga mashabiki wa Simba akiwemo Dr. Mohamed, lakini pia babake Ali Kamwe akasema, Kamwe akamwambia wana miaka 10 ya kuvumilia hayo machungu, kwa maana Yanga wanataka kubeba back to back kwa maana mataji ya hapa ndani na mipango yao hiyo ya kimataifa. Twende tukatazame sasa. Jana tuliwasikia kina Dr. Mo akizungumza kama ambavyo anazungumza Mandala, kwa maana hawataki viongozi, lakini pia akasema kuna kiongozi ambao wao ndo hawamtaki hasa, lakini huyo kiongozi amepewa jukumu la kusimamia kamati ya usajili, na kamati ya usajili ndio kamati nyeti kuelekea kwenye mafanikio ya timu, kwa maana mafanikio ya uwanjani. Na migogoro hii ama hii mivumo ambayo inaendelea katika kikosi cha Simba sasa hivi, wanasema kwamba hawataki pia katiba ibadilishwe kwa sababu wanaona mwenyekiti wao wanachama hana nguvu ndani ya bodi ya wakurugenzi. Ipi itakuwa ni solution kuweza kutuliza hili kwa Simba, lakini pia waweze kubato katika michuano hii ya ndani na kimataifa kama ambavyo wanavyofanya?
Hapa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa kufahamu, kuna pande kama tatu hivi ambazo haziongei lugha moja. Upande wa mwekezaji, kuna upande wa viongozi wana Simba, nikimaanisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi waliochaguliwa na wanachama, halafu kuna upande wa wanachama wenyewe ambao hawa wanachama tutawajumlisha na mashabiki wa Simba Sports Club. Simba, ukimsikiliza Mohamed Dewji, nikimnukuu katika mara mbili ambazo amewahi kuongea. Mara ya kwanza Mohamed Dewji ashawahi kusema kwamba anaamini ndani ya Simba kuna viongozi wanaotoboa mtumbwi wakati wako kwenye safari ya bahari. Sio kauli yangu, ni kauli ya Mohamed Dewji, akielekeza kauli hiyo kwa viongozi ambao obviously tuna expect ni wale wawakilishi wa wanachama ambao wapo naye ndani ya bodi ya wakurugenzi, akiamini kwamba wanauchelewesha mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji ya Simba Sports Club. Mara ya pili Mohamed Dewji akaja akapoint vidole kwa viongozi hao hao akiwaambia kwamba wao wanampiga. Alisema anatoa pesa za usajili lakini mwisho wa siku anapigwa. It means Mohamed Dewji straight anawa accuse viongozi wa Simba kwa kushindwa kuisimamia taasisi ya Simba Sports Club. Ukija ukiwasikiliza wanachama na wao wana claims zao. Sasa hivi claim kubwa ya wanachama ni namna gani viongozi wa timu yao wamehandle matukio ambayo yalikuwa sensitive kwa upande wao. Tukio la kwanza ambalo lilikuwa very sensitive kwa Simba hivi sasa lilikuwa ni tukio la mchezo wa finali ya CAF Confederations Cup dhidi ya RS Berkane. Viongozi wa Simba kwa kujua kwamba mechi itafanyika visiwani Zanzibar, walichelewesha kutoa taarifa kwa mashabiki zao. Mwisho wa siku commitment ya mashabiki kuelekea kwenye ule mchezo, hawakujiandaa vizuri kisaikolojia mashabiki kuelekea kwenye ule mchezo. Timu nzima ikajikuta inakufa moral. Hata watu waliosafiri kwenda visiwani Zanzibar, mwisho wa siku kulikuwa kuna ile delay, wakajikuta kwamba kuna sehemu ambayo maandalizi ya ule mchezo hayakufanyika kama ambavyo yangefanyika kama taarifa ingetoka mapema. Eneo la pili ambalo lilikuwa sensitive ni eneo ambalo viongozi wa Simba walishindwa kuhandle tukio la mchezo wa dabi ya Kariakoo. Namna ambavyo wao kwa kujua kwamba watapeleka timu uwanjani, kwa sababu siku moja kabla ya mchezo viongozi wa Simba walipewa credentials za kuingia uwanjani tena kukaa VIP Pasi na kuambia mashabiki zao kwamba wataenda uwanjani the next day. Mashabiki mpaka asubuhi ya mchezo walikuwa wanaamini timu yao haiendi uwanjani. Ndio maana hata turnout ya mashabiki uwanja wa Benjamin Mkapa kwa Simba ilikuwa ndogo sana. Lakini mwisho wa siku akaja akatoa taarifa mchana tu kwamba tutakuwepo. Mwisho wa siku mashabiki ambao walitakiwa kuwepo uwanjani kuipush timu yao iweze kuwa bingwa kwa siku ile hawakuja uwanjani. Young Africans wakaturn out in numbers, wakachukua ubingwa, mechi ikaisha pale. Sasa ukiangalia pande mbili zina accuse watu fulani. Sasa outcome ama solution ya hili jambo, Mohamed Dewji yeye pia anatakiwa sasa kuwa responsible kwenye hili, kwamba yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kama kweli anataka mabadiliko ndani ya Simba Sports Club, ikiwemo viongozi ambao wamepoint out kwamba wanashindwa kuendesha timu vizuri, Mohamed Dewji kwa sababu ana power. Kuna kitu kimoja kinaitwa mkutano wa wanachama. Mkutano wa wanachama wa Simba unaitishwa na bodi ya wakurugenzi. Mohamed Dewji ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mean ana power ya kuambia viongozi wenzia bodi ya wakurugenzi kwamba nikiwa kama mwenyekiti ninaleta ajenda hii, nataka tuitishe mkutano mkuu wa wanachama. Mkutano huu mkuu wa wanachama wataset agenda, either ajenda hizo ziwe kufanya tathmini ya viongozi ambao walichaguliwa na wanachama kwenda kuwawakilisha wanachama hao kwenye bodi ya wakurugenzi. Hiyo ni solution ya kwanza. Solution ya pili inarudi kwa wanachama wa Simba ama viongozi ambao wanawakilisha wanachama wa Simba Sports Club, ikiwemo makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na wenzio wanaoingia kwenye ule mkutano, kwamba sisi kama viongozi wa wanachama tunautaka mkutano mkuu kwenda kuwaambia wanasimba changamoto tulizonazo katika kikao cha bodi ya wakurugenzi, kwamba leo inawezekana wanasimba hawajui uhalisia wa Murtaza Mangungu, kitu anachoki experience kwenye mkutano, kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi. Meaning akipata nafasi ya kurudi kwenye mkutano mkuu atawaambia mashabiki na wanachama wa Simba kwamba kule ninapoenda nguvu mlionipa ni ndogo. It's either to set agenda mpya ya kubadilisha katiba, nipewe nguvu the moment nitaingia kwenye kikao cha bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kutetea maslahi yenu. Mwisho wa siku tutarudi kutumia reference ya mtu mmoja anaitwa Swedi Nkwabi.
Ndio.
Alijiuzuru nafasi yake ya mwenyekiti kwa sababu hizi hizi kwamba power alionayo ni ndogo kuliko power ya mwekezaji kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo solution ya haya yote ni kitu kimoja tu, mkutano mkuu wa wanachama wa Simba. Baada ya hapo sasa wanaoenda kupima
Na katika huo mkutano mkuu wa wanachama wanazungumza kitu gani? Yaani ukiachana na hivyo ambavyo wamevizungumza hapo, umesema namna ambavyo Murtaza Mangungu atazungumza na wanachama wake.
ndio hicho.
Na inaonekana katika mikutano kazi ya Mangungu anakwenda anafungua na kufunga mkutano. Na ipi nafasi ya faragha ambaye anaweza akaipata yeye pekee kuzungumza na wanachama wake wakaseti hizo ajenda bila kuwa na hii bodi ya wakurugenzi na kukubaliana ya kwao, alafu waende sasa waka unit na kile ambacho mwekezaji anakifanya ama bodi ya wakurugenzi anakifanya?
Mwisho wa siku Murtaza Mangungu hawezi kuitisha press na kuongea na wanasimba kwa sababu hatopata views za wanasimba. Kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya wanasimba wakasikilizana ni mkutano mkuu wa dharura ama mkutano mkuu ya general annual meeting ambayo huwa inaitishwa kila mwaka. Pale lazima iwe set agenda ifuatayo.
Na si inakuwa hapa katikati baada ya msimu kutamatika, kuelekea
Muda wowote ambao wataamua wao kuitisha mkutano mkuu anytime, waitishe mwezi Julai, waitishe mwezi Agosti, waitishe mwezi Disemba, hiyo ndio solution pekee. Na sasa kwa nini kwa nasema mkutano mkuu? Kwa sababu ifuatayo. Wenye maamuzi ya kuiendesha Simba ni wanachama. Katiba ya Simba imewaaminisha ama imewapa mamlaka wanachama kuwa ndio wamiliki wa timu, sio mwekezaji, sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, sio mtu yeyote mwingine, bali ni mwanachama wa Simba ambao wanamiliki hisa 51%. Hawa wanaomiliki hisa 51% wana wawakilishi kama 10 ndani ya bodi ya wakurugenzi. Meaning hawa sasa wawakilishi wa Simba wao ndio watakaoamua kwamba sikiliza, mmeitisha mkutano mkuu, mwekezaji ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi umekuja kutuambia ajenda yako ni tubadilishe labda mfumo ama tubadilishe viongozi ambao wanatuwakilisha kwenye mkutano, kwenye bodi ya wakurugenzi. Sisi kama wanachama wa Simba hatuafiki mapendekezo yako, tunaamini wewe unatuchelewesha, is either ukae pembeni ama ufate matakwa yetu. Ama mwenyekiti wa bodi, I mean makamu mwenyekiti ambaye ni Murtaza Mangungu ambaye ndio mwenyekiti wa wanachama, the moment atarudi kuambia wanachama wake kwamba jamani, mimi huko kwenye kikao ninakosa nguvu na sababu zetu ni 1 2 3, wanachama ambao ndio wenye timu wataamua na watamwambia mzee Mangungu, wewe umeshatuwakilisha, inatosha. Sisi tunaona kwamba tunataka mabadiliko ya safu nzima, twende na viongozi wengine, labda wanaweza wakaenda kuinput idea mpya kwenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo hivi sasa solution ya Simba ni moja tu. Haya tutaongea Watatengeneza kamati ya usajili. Mwisho wa siku kamati ya usajili hii ndio iliyodumu miaka 4 na imeleta wachezaji ambao mwisho wa siku unasajili 14, unafukuza wachezaji 10, unabaki na wachezaji 4. Na katika hao 4 hamna hata mmoja ambaye ana excel kwenye level ya continental material. Kwa hiyo nakuja kujikuta kwamba solution ya Simba hivi sasa ilipobaki ni hapo tu, mkutano mkuu wa wanachama wa Simba na viongozi wao kudiscuss outcome ama kudiscuss solution ya hichi ambacho wanakiexperience hivi. Either wanachama wa Simba waamue kwamba mwekezaji afate matakwa yao ama aachie timu, au mwenyekiti na wanaowakilisha wanachama wa Simba kwenye bodi ya wakurugenzi waamue kujiuzuru, wachaguliwe watu wapya ambao wataenda kubeba maono mapya ya wanachama wa Simba. Kwa sababu tulipo hapa dakika hii Wastara, katika hichi kipindi ambacho Simba anapitia maisha magumu, Simba ameishafukuza wachezaji, Simba ameisha fukuza kocha, amewajibisha makocha, sio kocha mmoja, makocha wengi wamepita hapa.
Ndio.
Eneo pekee ambalo halijafanyiwa reforms ni eneo la uongozi. Meaning kama umefukuza wachezaji timu bado iko vile vile vile. Kama umefukuza makocha timu bado iko vile vile. Sasa ni muda wa kuangalia.
Kwa maana Simba ile miaka 4 iliyopita ni sawa na hii ya mwaka huu ambao msimu umemalizika.
Tofauti ni ndogo sana.